Haleluya.
Amen.
Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ndabakunda cyane. Ni kuba ubuntu bw'Imana kuba turi ngaha. Haleluya. Ni kubw'urukundo rwayo. Amen. Amen. Ntacyo tubona twaha Imana uretse kuyishima gusa. Ntacyo dufise twayitura uretse kuyizamurira icyubahiro. Kuko uyo mwuka uri kurahumeka niyo yawuguhaye. Hari benshi baryamye mu mariri yabo, hari benshi aya masaha bamaze kuva muri uno mubiri, hari benshi aya masaha baronse aksida, hari benshi aya masaha badashobora no kwinyeganyeza, ariko Imana yakuba ubuntu bwayo yaduhaye kugera ngaha.
Amen.
Amen.
Dushobora gukomera Yesu wacu amashyi menshi.
Amen.
Ayo mashyi ntabwo ahagije ku bwa Yesu.
Amen.
Amashyi ukomye ntabwo ahagije kuko si ay'umwana w'umuntu.
Amen.
Ongera amashyi n'impundu nyinshi cyane.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubw'amazina nitwa Cecile Ndaki, ndi umushumba w'ishengero Bethany Holy Church, makao makuu Dar es Salaam. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imana yarangiriye ubuntu, nangira mpamagara insiga amavuta hagati ya benshi. Amen. Ariko suko nari igitangaza, hoya. Na mwana w'umuntu yari kunyemera, na mwana w'umuntu yari kumpa ikibanza, nta n'ubona ari kugira igikundiro imbere y'abantu. Ariko yo gahora ku ngoma, yaransize, irampagarika, iranyuhagira, iranyambika, ingira uko meze. Dukomere Imana yacu amashyi. Nakinanira bene data, nta na kimwe kinanira. Nurabe uko umeze, nurabe uko umeze, nurabe ibikugaye, nurabe ibigufashe, nurabe ibyo abantu bavuga, ariko wumvirize icyo ijuru rivuga ku buzima bwawe. Kuko umwana w'umuntu ashobora kuvuga ejo akisubira. Umwana w'umuntu arashobora kuvuga cyangwa akagusezeranya ariko ntashitse. Ariko Imana yacu iyo isezeranije irashitsa. Haleluya. Haleluya. Ukusa siko nasaga. Oya, nukubera Yesu gusa. Wewe fata Yesu mugumbire, maze wizere urebe ibyo akora mu buzima bwawe. Haleluya. Ntabwo atoranya ku butoni, ntabwo areba ngo uri umunyabyaha, ntabwo ufite ibyaha birenze iby'abandi, oya. Ntabwo areba ibyo abana b'abantu bakuvugaho, oya. Icyo areba ni uko wizera ukamugarukira ukihana. Icyo asaba ni uko wihana ukamugarukira. We akazi ke ni ukuza gutunganya ibyapfuye. Haleluya. Ishengero Bethany Holy Church, i Betaniya niho ibyapfuye bizuka. Haleluya. Ni bangahe basoma ijambo ry'Imana? Ni bangahe bahora basoma ijambo ry'Imana? Muri Bibiliya baratubwira ngo i Betaniya iwabo wa Lazaro ibyapfuye birazuka. Aho Lazaro yazutse amaze iminsi 4 mu mva, akongera akaba muzima. Yaranutse, abana b'abantu bavuga ngo yaraboze. Babwira umwami Yesu uti aranuka, mwami ntashobora kuvayo. Ariko ijambo rimwe gusa yaravuze ngo Lazaro, Lazaro arazuka. Haleluya. Ibyapfuye mu buzima bwawe uno mugoroba bizuke mu izina rya Yesu.
Amen. Amen.
Uyu mwanya ntabwo ari uwanjye, ndi kumwe n'abakozi b'Imana, Imana ibahezagire. Haleluya. Ariko Imana yangiriye neza impa umutware mbere yuko ahaguruka agiye mpaza ngahagarara. Haleluya. Kugira ngo nshobore kumuhagurutsa mu cyubahiro cyiwe. Reka duhaguruke tumwakire umukozi w'Imana Askofu Ndaki, niwe askofu w'amashengero ya Bethany Holy Church Tanzania. Dukoma amashi mu gihe ariko araza. Haleluya. Karibu sana baba. Imana ibahezagire.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuimbe kawimbo kadogo.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu. Haleluya. Mwanaume kama Yesu. Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu. Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu. Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Simama, simama, tucheze wote pamoja.
Haleluya. Amen. Mikono miwili juu namna.
Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Amen. Kama Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya.
Nani mwanaume kama Haleluya.
Nani kama Yesu?
Hakuna aliye kama Yesu.
Haleluya.
Nani mwanaume
Mikono miwili juu namna hii, mikono miwili juu.
Nani mwanaume kama Yesu?
Aha.
Haleluya.
Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Makofi ya juu na matunda. Wamama wa Kigoma, vigelegele kwa Yesu leo.
Wachawi hawatuwezi.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya. Inua mikono miwili juu.
Waganga hawatuwezi. Kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu?
Asante Jehova. Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Nani mwanaume kama
Hakuna mwanaume kama Yesu. Haleluya. Hakuna mwanaume kama Yesu.
Nta mugabo ameze nka Yesu.
Amen.
Hakuna mwanaume kama Yesu.
Nta mugabo ameze nka Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kama unaniona leo niko hapa,
Nimumbona uno munsi ni ngaha, ni ukubera Yesu.
ni kwa sababu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni siku njema sana
Ni umunsi mwiza cyane,
ambao tunataka kwenda kusikia habari za Yesu.
umunsi tugiye kumva inkuru za Yesu.
Lakini kabla sijaendelea,
Ariko ntarabandanya,
ninapenda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu mbalimbali.
nshaka kureba abakozi b'Imana bari hano,
Lakini pamoja na watumishi wa Mungu, kati yetu tuna mwenyekiti wa kijiji cha Kitanga.
hamwe n'abakozi b'Imana.
Amen.
Hagati yacu tuko na mwenyekiti wa kijiji.
Ningependa aje atusalimie.
Twasabaga ko yaza kudusuhuza.
Haleluya. Karibu sana baba, karibu sana baba. Asante sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani shimwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Enoki Mugama, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kiungwe. Wageni wote karibu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Labda mwenyekiti,
Chapa makofi kwa ajili ya mwenyekiti wetu.
Amen.
kama kuna kiongozi yote mwingine wa serikali yuko hapa, tunamkaribisha tusalimie. Kama kuna mtu amekuja pamoja na mwenyekiti, hamna. Haleluya. Lakini napenda kuinua watumishi wa Mungu
Shaka ko abakozi b'Imana bahaguruka,
waliokuja kutuunga mkono kutoka madhehebu tofauti na Betania. Karibuni sana.
abaje kwifatanya natwe, Ababetaniya n'abatari Ababetaniya, muze imbere, muze gusuhuza amateraniro.
Karibu, pita mbele tusalimie kusanyiko. Tunaheshimu sana uwepo wenu, tunaheshimu sana mafuta yenu.
Turubaha amavuta ari kuri mwebwe, turubaha ngene mwashitse ngaha.
Haleluya. Karibu salimia makutano haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu. Naitwa Ibrahimu Kikunzila, Mchungaji katika kanisa la FPCT kule Kimangurube.
Hallelujah.
Amen. Karibu sana.
Karibu wageni wetu.
Piga makofi kwake kwa baba huyo.
Amen. Kwa baba huyu
Haleluya. Tuko na mchungaji pia.
turi kumwe n'umushumba.
Bwana Yesu asifiwe. Hai hoi. Hebu tumpigie Yesu makofi.
Piga kelele.
Amina, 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 amina.
Hallelujah.
Basi mimi tangu juzi nilikuwa hapa mpaka leo, ila kesho nitakuwepo kule kanisani. Mimi kwa majina yangu naitwa Etienne Kagoma, mchungaji wa kanisa la Baptisti Membe, karibu na Membe. Mungu atawabariki sana wageni.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu mkutano si kwa ajili yangu. Huu mkutano sio kwa ajili yangu.
Iki gikorane si ukubera jewe,
Huu ni kwa ajili yako wewe mwana Kitanga na kwa kila mtu ambaye amefika hapa.
iki gikorane ni cy'abantu b'Ikatanga na buri muntu yageze ngaha.
Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuleta habari zangu mwenyewe.
Nanjye sinaje ngaha kuzana amakuru yanjye,
Nimekuja hapa kukuletea habari za Yesu.
ariko naje nkuzaniye inkuru ya
Amen.
Haleluya.
Yesu.
Amen.
Nimekuja hapa kukuletea habari za Yesu.
Nakuzaniye inkuru ya Yesu,
Sikuja na habari zingine zozote zile.
nta zindi nkuru nazanye.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa usije hapa tu kusikiliza kwaya alafu naondoka.
Ntuze ngaha kumviriza abaririmbyi hanyuma ugataha, uzoba utakaje ibintu binini cyane.
Utakuwa umepoteza mambo makubwa sana. Njoo hapa sikiliza kwaya, lakini baki usikilize neno.
Ingo ngaha wumvirize abaririmbyi hama wumvirize ijambo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka tuongelee habari za fursa.
Uno munsi ndashaka tuvuge ku ijambo rya
Fursa. Nani anajua fursa kwa Kiha?
In English, opportunity.
Au ndio eh? Akamalo.
akamaro k'ijambo.
Haleluya. Fursa.
Akamaro.
Unajua kila kitu kina fursa yake.
Buri kintu kimwe kigira akamaro kacyo.
Kila jambo linapoanzishwa lina faida zake.
Buri kintu gitanguje kiba gifite inyungu zacyo.
Lakini leo nataka nikuambie neno moja.
Ariko nshaka kukubwira ijambo rimwe.
Katika jina la Yesu kuna fursa nyingi.
Mu izina rya Yesu hari akamaro
Amen.
Haleluya.
kenshi cyane.
Amen.
Jina la Yesu ni zaidi ya fursa unazoziona.
Izina rya Yesu birenze akamaro kenshi ubona.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu linazidi fursa unazoziona.
Izina rya Yesu rirengeje inyungu uronka cyangwa
Na kama kuna jambo lolote unalolihitaji wewe, lihitaji jina la Yesu peke yake.
niba hari ikintu ushobora
Amen.
Linaweza kukupatia kila kitu unachokihitaji.
gukenera, kenera izina rya Yesu.
Amina.
Rishobora kuguha icyo ukeneye cyose.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna wimbo wanasemaga kila alipopita Yesu alitenda mema.
Ati hari indirimbo bavuga ngo aho Yesu yaciye hose yakoze ibyiza.
Haleluya. Haleluya. Inawezekana mwimbaji aliimba, lakini mimi nimeenda wakati na tafakari maandiko nikaona jina la Yesu ni jina la ajabu sana.
Igihe nari ndimo niyumvira ku byanditswe mbona izina rya Yesu ari izina rirenze.
Ni jina ambalo linabadilishaga maisha ya mtu na kumweka mahali ambapo hata hakutegemea.
Ni izina rihindura ubuzima bw'umuntu no kugushiraho utatekerezaga.
Ninaangalia kuanzia kuzaliwa kwa Yesu.
Ndareba intanguro ya Yesu kuvuka kwiwe,
Ninaona mambo makubwa ambayo yamefanyika toka siku amezaliwa.
mbona ibintu binini byakoretse kuva avuka.
Ile kusikilikana tu taarifa Yesu amezaliwa,
Kumenyekana gusa ko Yesu yavutse, hariho abantu baronse ibitangaza.
kuna watu walitendewa miujiza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka tuangalie kitabu cha Mathayo
Shaka ko tureba mu gitabo cya Matayo igice cya 2
sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 11.
umurongo wa mbere kugeza ku wa 11.
Mathayo sura ya 2
Yes, Mathayo sura ile ya pili
mstari wa kwanza mpaka 11.
na ule mstari wa kwanza hadi wa 11. Nitasoma. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode,
Ya pili.
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa mahali wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Uyahudi, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akisema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteheni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. 11 na mwisho, wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto mmoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi ya shangwe. Tumesikia habari za mamajusi.
Tumvishe inkuru zinu za majusi.
Mamajusi walikuwa ni watu wanaopenda kutafuta habari za Mungu,
Mamajusi bari abantu bashakaga inkuru z'Imana,
na walitaka kumjua sana Mungu wa Israeli.
kandi bagomba kumenya Imana ya Isirayeli.
Na wakati wanaendelea kuzitafuta habari za Mungu,
Igihe bariko barashakisha inkuru z'Imana,
ndipo wakakutana na taarifa kwamba Yesu Kristo amezaliwa, na amezaliwa katika mji wa Bethlehemu.
bahura n'inkuru ko Yesu yavutse kandi yavukiye Bethlehem.
Ndipo wakati wanatafuta tafuta, Biblia inasema kwamba wakapata kibali cha kuingia nyumbani kwa mfalme.
Igihe bariko bararondera, Bibiliya iravuga ngo baronka, ngo baremerwa kwinjira ku mwami.
Angalia, hawa watu kwanza walikuwa si wa Israeli.
Aba bantu ntibari Abayisiraheli,
Tunasikia walitoka mashariki ya mbali, lakini kwa sababu waliendelea kutafuta jina la Yesu, wakati wanaendelea kutafuta habari za Yesu, wakapata kibali cha kuingia nyumbani kwa mfalme.
turumva ko bari bavuye kure, ariko kuko bakomeje gushakisha iryo zina, bari gushakisha inkuru ya Yesu, baronka uko binjira ku mwami.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakaingia nyumbani kwa mfalme Farao.
Binjira mu nzu ya Farawo.
Ni watu ambao walikuwa hawana hata kibali, hata nafasi ya kuingia kwa mfalme,
Ni abantu batari bafite uko bakwinjira ku mwami,
lakini kwa sababu tu alikuwa anazungumza habari za Yesu, wakapata kibali cha kuingia kwa mfalme.
ariko kuko bavuga inkuru ya Yesu, baronka uko binjira mu bwami.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Walipata nafasi ya kuingia kwa mfalme kwa sababu gani?
Kubera iki baronse aho umwanya wo kwinjira ku mwami?
Kwa sababu ya jina la Yesu.
Kubera izina rya Yesu gusa.
Kwa hiyo jina la Yesu linaweza likakufanya ukaingia mahali ambapo ulikuwa huwezi kupata kibali,
Izina rya Yesu rishobora kugushikana ahantu utari gushika,
mahali ambapo ulikuwa ukubaliwi kuingia.
ahantu utari kwemererwa kwinjira.
Jina la Yesu linakufanya uweze kuingia.
Izina rya Yesu rigatuma winjira.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini tunaona Bikira Maria baada ya kuzaa Yesu, watu walikuwa hawajawahi kumpelekea hata senti 5, walikuwa hawajawahi kumpelekea hata kikwembe.
Ariko turabona Mariya amaze kubyara umwami Yesu, abantu bari bataramushira n'amafaranga 5, habe n'igitenge, ariko amaze kubyara Yesu, abantu bamushyira izahabu, abantu bamushyira ibihumura neza, abantu
Lakini alipozaa Yesu, watu wanampelekea dhahabu, watu wanampelekea manemane, watu wanampelekea uvumba, wanampelekea vitu vya thamani kwa sababu ya jina la Yesu.
bamushyira ibintu by'agaciro kubera izina rya Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Wamama sijawasikia.
Hiyo ndio faida ya jina la Yesu.
Iyo niyo nyungu y'izina rya Yesu.
Leo nataka nikwambie faida nyingi za jina la Yesu.
Ndashaka nkubwire inyungu z'izina rya Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna faida nyingine.
Hariho indi nyungu.
Kuna mtu mmoja
Aho umuntu umwe
ambaye alikuwa ni mgonjwa wa miaka 38.
yararwaye imyaka 38.
Wakati Yesu anapita,
Mu gihe Yesu yahaciye,
yeye alikuwa anapita tu.
we yariko aratambuka gusa.
Anasema alikaa kwenye birika anasubiri kuingia kwenye birika ya maji yaliyotibuliwa na malaika.
Ngo yari yicaye ku nkombe y'amazi.
Lakini Bwana Yesu alipofika pale, akamkuta, akamwonea huruma.
Ngo Yesu amaze kuhashika, aramusanga agira imbabazi.
Neno la Mungu linasema akamuuliza tu, uko tayari kupona?
Ijambo riravuga ngo aramubaza ngo uriteguye gukira?
Haleluya.
Amen.
Akasema sina mtu wa kuniweka kwenye birika.
Aravuga ngo nta n'umwe mfite wo kushira muri aya mazi.
Yesu akamwambia, simama uende, beba godoro lako uende.
Yesu aramubwira ati haguruka ugende,
Na mara saa ile ile akawa mzima.
ati ikorere ikiryamo cyawe ugende. Ako kanya acaba muzima.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kilichomponya sio kingine, ni jina la Yesu.
Ikindi cyakindi cyamukijije izina rya Yesu.
Amina.
Na leo uko mahali hapa, haijalishi umeteseka kwa muda gani, maadamu umefika mahali hapa, Yesu ambapo anahubiriwa, amini kwamba leo magonjwa yako yote, haijalishi umeugua kwa miaka mingapi, leo unaenda kupokea uponyaji.
Nawe uri ngaha, nawe bireba igihe umaze uteseka. Ntabwo Yesu areba igihe umaze uronka uteseka, ntabwo areba imyaka umaze urwaye, ariko izere ko wageze ngaha, Yesu aje gukukiza indwara yawe.
Amina, amina. Yule mtu alipokea uponyaji baada ya kuteseka miaka 38.
Uyo muntu yakize amaze imyaka 38 arwaye.
Lakini kama wimbo nilivyosema, alisema kila mahali Yesu alipopita alitenda mema.
Nkuko nababwiye ngo indirimbo iravuga ngo aho Yesu yaciye hose yakoze ibyiza.
Hata wakati anapita njiani,
N'igihe yacaga mu nzira,
kuna mtu mmoja akasikia tu kwamba Yesu leo atapita njia hii hapa.
hariho umuntu yumvise inkuru, yumva ngo Yesu araca muri ino nzira.
Kuna mtu mmoja anaitwa Bartolomeo, mwana wa Bartimayo, aliyekuwa kipofu.
Hariho umuntu umwe yitwa Bartimayo, umwana wa Timayo, yari impumyi.
Saa ile anasikia Yesu anapita, akasema na mimi naenda kukaa kwenye hiyo njia.
Akimara kumva ngo Yesu araca, aravuga ngo nanjye ngiye kwicara ku iyo nzira.
Akakaa pembeni mwa njia.
Yicara ku ruhande rw'inzira, ntiyabonye Yesu, yumvise gusa induru bavuga ngo Yesu aciyeho, nawe azamura ijwi rye aravuga uti Yesu mwana wa Dawudi, nanjye ndi hano uno munsi.
Yeye hakumwona Yesu, alisikia tu kelele, watu wakisema Yesu anapita, na yeye akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, na mimi niko hapa leo. Na pale pale Bartolomeo akapata kuona tena.
Uyo mwanya nyine Bartimayo arahumuka.
Na wewe uko mahali hapa, kama umekuja mahali hapa ambapo Yesu leo anahubiriwa, amini Yesu aenda kukufungua macho yako.
Nawe uri ngaha, nimba waje hano aho Yesu ari kuvuga, izere ko Yesu aje kukubohora, izere ko
Kama ulikuwa ni kipofu, ni lazima unaenda kupata kuona tena.
Yesu aje kuguhumura ubone.
Kama ulikuwa huoni njia, Yesu anaenda kukupa njia.
Niba utabonaga inzira, Yesu aje kukwereka inzira.
Haleluya, haleluya. Hiyo ndio fursa kwenye jina la Yesu.
Iyi niyo nyungu yo mu izina rya Yesu.
Haleluya. Huwezi ukapata mambo haya nje ya jina la Yesu.
Ntabwo ushobora kubona ibi bintu hanze y'izina rya Yesu.
Bila jina la Yesu mambo haya huwezi kuyapata.
Hatari izina rya Yesu ibintu bishobora gukoreka.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati
Igihe
nampenda sana Yesu. Ndio maana anasema kila alipopita alitenda mema.
ndamukunda cyane Yesu. Niyo mpamvu bavuga ngo aho yaciye hose yakoze ibyiza.
Wakati Yesu amekamatwa akapelekwa gerezani, akakuta mtu mmoja anaitwa mhalifu mashuhuri
Igihe Yesu yafatwa atwarwa muri gereza, asangayo umuntu umwe w'umwicanyi ukora ibyaha ari muri gereza, arindiriye ngo bamwice igihe cya Pasika.
yuko gerezani anasubiri kunyongwa wakati wa Pasaka. Lakini kwa sababu alipata neema, Yesu alipoingia pale, yule jamaa kifungo kikamwachia.
Ariko kuko yaronse ubuntu, Yesu ahageze, uyo muntu ibyari bimoshe biramurekura.
Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Baraba akapona kifungo,
Baraba akira,
Amen.
kwa sababu mwanaume ambaye anafungua kila magereza alipoingia pale, Barnaba akapona, akapona na
ava muri gereza kubera umugabo ugurura amagereza yose. Igihe yinjiye, Baraba
Amen.
kifungo.
arakira, asohoka
Yes.
Na wewe uko mahali hapa, madamu Yesu ameingia kitanga, kila kifungo alichokufunga, kila gereza ulilofungiwa, Yesu leo anaenda kukufungua.
muri gereza. Nawe uri hano, icyangombwa ni uko Yesu yageze kitanga, icyagufunze cyose, gereza yose ufungiwemo, uno munsi n'uno mugoroba Yesu aje kukubohoza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi naongea kwa sababu najua
Yewe ndi kuvuga ibyo nzi,
Siongei tu kwa sababu ya kujifurahisha.
ntabwo ndi kuvuga ngo gira ninezeze.
Ingekuwa Yesu atendi nisingetupa nauli yangu kuja kutoka Dar es Salaam kuja hapa.
Iyaba Yesu atakoraga sinari guta amahera yanjye ngo nze ngaha.
Hakuna faida yoyote ya kunileta Kitanga zaidi ya jina la Yesu.
Nta nyungu yindi yanzana Kitanga atari izina rya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu naiona faida ndani ya jina la Yesu.
Nuko mbona mu inyungu mu izina rya Yesu.
Amina.
Kuna watu mmefungwa, hamuoni njia kwa sababu bado hamjapita njia Yesu anapopita.
Hari abantu baboshwe nabo babona inzira kubera ko nimuraca mu nzira ya Yesu.
Kwa sababu mlipokuwa bado Yesu hajaingia.
Igihe mwari muhari Yesu yarafinjira, ariko uno munsi ndakuzaniye inkuru.
Lakini leo nakwambia habari hii, madam Yesu amefika hapa, ni lazima naenda kukutengenezea njia, ni
Reka ko Yesu yageze ngaha, agiye kugucira inzira,
Amina.
lazima naenda kukufungua.
agiye kukugorora.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata alipoenda msalabani,
Igihe ajya ku musaraba,
mimi nakueleza tu faida za jina la Yesu,
ngiye ndiko ndakubwira inyungu iri mu izina rya Yesu,
kwamba Yesu popote anapokanyaga lazima kuwe na mabadiliko.
yuko aho Yesu yakandagiye hose ibintu birahinduka.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kila mahali ambapo Yesu anakanyaga lazima kuwe na mabadiliko.
Aho Yesu yakandagiye hose,
Na ndio huyo Yesu ambaye tunakwambia leo.
uyo niwe Yesu turiko turakubwira uno munsi.
Wakati Yesu yuko msalabani, kuna majambazi yalikuwa ametundikwa pale na yalikuwa anasubiri dakika yoyote yafe.
Igihe Yesu yari ku musaraba, hariho ibisuma byari bimanitse kandi byari bitegereje gupfa,
Lakini kitendo cha Yesu kufika msalabani, mwizi mmoja akapata neema ya wokovu,
ariko kuko Yesu yageze ku musaraba, hariho igisuma cyaronse gukizwa,
Amen.
akapata neema ya kuokoka.
aronka
Yes.
Ni kwa sababu gani?
gukizwa. Ni
Yesu alifika pale.
Amina.
Kwa hiyo asingelikufa kwa sababu Yesu alifika pale.
kubera ko Yesu yahageze. Iyo adapfa ntabwo yari gupfa ko Yesu yahageze.
Na wewe leo inawezekana wanasubiri ufe, waambie kwamba walichelewa, kwa sababu Yesu amefika hapa,
Nawe uno munsi
Amen.
hautakufa tena.
Amina.
Haleluya,
birashoboka ko barindiriye kufa, ariko babwire ngo barindire cyane, kuva Yesu yahageze nta rupfu rukikuriho, ntabwo upfa.
hautakufa tena. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wako hapa wamekata tamaa,
Hariho abantu bari ngaha bataye ibyiringiro
ni kwa sababu ya magonjwa yaliyowatesa.
kubera indwara zibamereye nabi,
Lakini mimi nazo shuhuda nyingi sana
ariko ngiye mfite intahe nyinshi cyane.
ambazo Yesu anatenda mambo makubwa.
Ibyo Yesu akora ni binini cyane.
Kuna watu wengine wanafikiria hapa wanateseka kwa sababu hawana fedha,
Hariho abantu bibaza ngo bari gutese ko nta mafaranga bafite, nta mahera bafite yo kugura umuti.
hawana pesa ya kununua dawa. Lakini nikwambie hivi, kuna watu ambao wana mamilioni ya pesa, lakini kwa sababu ya kulikosa jina la Yesu, walikuwa na uwezo wa kununua dawa za kila aina, lakini dawa za hospitali hazikuweza kuwatibu, hata pesa yao haikuwasaidia.
Hariho abantu bafite amamiliyoni ariko ko babuze izina rya Yesu barashobora kugura imiti, ariko imiti yo mu bitaro ntiyabakijije, n'amafaranga yabo ntiyabafashije, ariko bamaze kwakira izina rya Yesu, uno munsi baravuga ko Yesu ashoboye.
Lakini walipolipokea jina la Yesu, leo wanatangaza habari za Yesu, leo wanatangaza habari za uzima.
Uno munsi baravuga inkuru yo kubaho.
Amina. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda moja.
Reka nguhe intahe imwe.
Haleluya. Kuna baba moja ambaye yeye alienda hospitali,
Hariho umugabo umwe yagiye ku bitaro,
katika hospitali kubwa ya Nairobi, Aga Khan.
ageze muri Aga Khan muri Kenya,
Yeye alienda kutafuta cheti tu kwa ajili ya kusafiri wakati wa corona.
yari agiye gushaka ibipapuro bituma ko ashobora gufata urugendo.
Si mnakumbuka wakati wa corona ulikuwa huwezi kusafiri bila cheti?
Muribuka ko muri corona nta wagendaga adafite ibyangombwa,
Yule bwana kwa sababu alimjua na pesa, ile hospitali wakamwambia sasa hapa tunataka kuvuna pesa.
ariko kuko yari afise amahera, ibyo bitaro babona
Wakamwambia hatutakupa cheti, tunaona una corona.
ati tuje gusoroma amahera kuko tubona.
Yule mtu akamweka pale hospitalini, akakaa mwaka mzima mpaka akafanya kupooza
Yicaye mu bitaro umwaka, aba paralize, yani
na wakashindwa kumtibia.
bananirwa kumuvura.